Hili jambo limekuwa likiwaua wanawake wengi sana hapa duniani. Wanajikuta kwamba hajajua huyu mtu tunaendana, hajajua huyu mtu kuna vitu tunashabiana, hajajua huyu mtu tunakoelekea ni njia moja, lakini unakimbizana tu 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 tu, amekwambia tukalale wote, sawa, twende mzee. Halafu baadaye akianza kubadilika, na wewe mwenyewe unaanza kukata tamaa, unaanza kuchoka, unaanza kuona una mikosi, unaanza kuona wewe hufai duniani. Usipojua wewe unataka nini, wakati gani, muda gani na saa ngapi, kila siku utakuwa ni chombo cha starehe kwa watu ambao hawafai na watambui thamani yako. Mwanaume anapokwenda kupeleka kulala naye kitandani, lazima uwe unajua matarajio yako baada ya hapo ni nini, kwa sababu unapokimbizwa kulazwa kitandani, jua ni mtu ambaye akili yake yote ipo kwenye tendo, ila haipo kwenye ndoa. Unaporuhusu hicho kitu kikachukua nafasi, jua umezuia upande wa ndoa, umeleta